Hi guys! Karibuni tena kwenye channel yangu ya YouTube inaitwa Happy Msale, na leo tutakuwa tunaongelea malengo ya kifedha ambayo tunaweza tukaweka kwa mwaka huu wa 2019. Karibuni. Lengo la kwanza ambalo tunaweza tukaliweka mwaka huu wa 2019 ni kujifunza kuwekeza. Tunaweza tukaweka lengo kwamba tutajifunza na tutaanza kuwekeza. Kuna namna nyingi ambazo tunaweza tukawekeza, kwa mfano kwenye hisa au kwenye dhamana za serikali au kwenye viwanja au kwenye nyumba. Kwa hiyo tunaweza tukaweka kwamba mwaka huu lazima tujifunze na tuanze kuwekeza. Na kuna namna nyingi sana ambazo tunaweza tukalifanikisha hili lengo. Kwa mfano unaanza moja kwa moja, sio kwamba kila siku unazidi kusogeza muda mbele. Au kama ni una hela zako benki, labda unataka kuwekeza kwenye hisa, unaanza moja kwa moja kwa kufanya inakuwa automatic, kwamba automatically labda kila mwezi nitakuwa nawekeza kiasi hichi na hichi na hichi kwenye hisa. Lengo la pili ambalo tunaweza kuliweka mwaka huu ni kupunguza matumizi yetu. Tunaweza tukaweka kabisa lengo kwamba hatutatumia zaidi ya asilimia labda tuseme 90 ya mshahara wetu kila mwezi. Na kwa hiyo tutakata matumizi ambayo sio la lazima. Kwa mfano unaweza kuweka lengo kwamba mwaka huu sitatumia hela nyingi kwenye nguo au kama ni kwenye usafiri au kama ni gharama za simu, vocha au bando. Tunaweza tukaweka lengo kwamba hatutatumia, labda tutapunguza matumizi yetu ili tuweze tukafikisha malengo yetu ya kifedha kwa mwaka huu. Lengo la tatu ambalo tunaweza tukaliweka ambalo la kifedha mwaka huu ni kwamba tutapunguza madeni yetu. Na unaweza ukawa na madeni mengi, labda una deni la nyumba au deni la mkopo au madeni tu ambayo yametokana na kufanya biashara. Kwa hiyo tunaweza tukaweka kabisa kwamba mwaka huu tutapunguza madeni yetu. Yale ambayo sio ya muhimu sana, unakuta labda sio mengi sana, lakini unakuwa kila siku unasogeza mbele siku ya kulipa. Kwa mwaka huu ni vyema kama tungekuwa tuna list kabisa, tumeshatayarisha kwamba labda tunadaiwa kiasi fulani kutoka kwa watu hawa hawa na hawa, na tuweke mpango mkakati wa kupunguza haya madeni. Lengo la nne ambalo tunaweza tukaliweka mwaka huu ni kuongeza kipato chetu. Tunaweza kufanya hivyo kwa kuweka mipango mikakati mbalimbali. Aidha inaweza kuwa labda utaomba labda uongezee mshahara, lakini hii haitakuongezea pato lako sana, lakini unaweza ukaamua labda nitaanzisha biashara nyingine, au kama ni biashara yangu nitafanya mipango ili niweze kuuza kama ni vitu zaidi ili niweze nikapata hela nyingi zaidi. Au labda wewe ni mtaalamu wa kitu fulani, unaweza ukaamua kwamba mimi talanta zangu ziko kwenye hichi na hichi na hichi, basi nitaanza kutoa hiyo huduma kwa watu wengine na watakuwa wananilipa, na hii itanisaidia kuongeza kipato chetu. Lengo la tano ambalo tunaweza tukaliweka mwaka huu ni lengo la kuweka akiba. Hii itatusaidia sana kama kwa mfano tukipata dharura au kama tunataka kuwekeza kwenye kitu ambacho kitahitaji gharama nyingi. Ukiweza kuweka akiba itakusaidia ili uweze kufikia hicho ambacho unataka kufikia. Wataalamu wanasema kwamba uwe na angalau miezi 6 ya matumizi yako ya mwezi ili ikitokea changamoto yoyote ambayo inakufanya wewe ushindwe kuendelea kupata kama ni mshahara wako, una hela ambayo itakuwa inakusaidia. Na kwa nini? Ili ujue kama kwa mfano miezi 6 ni kiasi gani, unaweza kuamua labda kwa haraka haraka inaweza ikawa ukaamua kwamba mshahara wangu wa mwezi huu ndo kiasi ambacho ninahitaji kila mwezi. Kwa hiyo angalau mishahara ya miezi 6 uwe nayo kama akiba. Kwenye hii ya kuweka akiba, unaweza ukaweka pia akiba kwa ajili ya matumizi mengine. Labda kwa mfano unataka kuwekeza labda kwenye nyumba au kwenye kiwanja, lazima uwe angalau na kiakiba kidogo, hata kama unataka kuomba mkopo benki, wao watajumlisha kwenye hiyo akiba yao. Au unaweza ukaweka akiba labda unataka kufanya party au unataka kusafiri. Kwa hiyo akiba ni muhimu sana. Kwa hiyo mwaka huu tunaweza tukaweka lengo kwamba tuwe na akiba. Hayo ndo malengo matano ya kifedha ambayo tunaweza tukaweka kwa mwaka huu. Lakini pia ni vizuri kama kwa sababu yako matano, sio lazima uwe na malengo yote kwa mwaka huu. Unaweza ukaamua tu labda mimi nitakuwa na lengo hili moja, nikiweza kulifanikisha au angalau nimefika labda 70% naanza lengo lingine. Kwa hiyo ili usije ukafika tena mwisho wa mwaka na hujafanya chochote, kwa sababu ulikuwa unafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo nadhani ni muhimu labda uchague kati ya hayo matano, labda mawili au moja ambao utaanza nalo. Unavyozidi kusonga mbele, Unaweza tena ukachagua lengo lingine. Ili lengo litimie, lazima liwe na vitu vitano. Kwanza, lazima lengo liwe maalum. Lazima ujue kwamba ili lengo ni nini. Kwa mfano, labda lengo letu ni kuweka akiba. Ni maalum kwamba lengo letu tuweke akiba. Jambo la pili, lazima lengo liwe linapimika. Kwamba nataka kuweka akiba kwa mfano. Je, akiba hii ni ya kiasi fulani na nitaweka kwa kipindi gani? Kama ni kila mwezi au kila wiki nitakuwa ninaweka kiasi fulani. Jambo la tatu, lengo lazima liwe linafikika. Kwamba ili lengo nimeliweka labda kwa muda wa mwaka mmoja linaweza likafikika na litafikika kwa njia hii hii na hii. Kwa mfano kwenye ile lengo lako la kuweka akiba kwamba nitakuwa ninaweka kiasi hichi hichi na hichi. Sasa ukianza mwaka ambao akiba yako yenyewe mpaka sasa hivi labda hauipati au inakuwa ni kubwa sana kuliko wewe mapato yako, mwisho wa mwaka unaweza ukawa haujalifikia. Lakini lazima lengo liwe la kweli. Yaani wataalamu wanasema lazima liwe realistic. Kwamba je, nitakutana na vitu pingamizi gani wakati ninafikisha ile lengo? Lazima hivyo vyote umeviweka akilini wakati unaweka ile lengo. Na lazima lengo liwe la timeline, kwamba nitafikisha lengo hili labda kwa mwaka huu au kwa mwezi huu. Lazima lengo liwe la muda maalum wa kufikika. Na ukishamaliza kupanga malengo yako ya mwaka, lazima uweze kusema kwamba labda mwaka huu nitafikisha hichi na hichi na hichi. Na kila wiki lazima uwe unafanya follow up kwamba unaangalia tena yale malengo yako ili ujue wapi unalifikia au wapi uko nyuma kidogo ili uweze kujipa motisha ya kuendelea. Ukishamaliza kila kitu, lazima uweze kukaa chini na kuamua kwamba haya ni malengo yangu ambayo ninataka kuyafanya hivi kwa mwaka huu, na kila baada ya labda wiki unakaa chini uangalie yale malengo yako ili kama kuna kitu chochote labda ile hujaweza kulitimiza au uko nyuma kidogo ya lengo uweze kujirekebisha. Haya ni yote kwa leo. Asanteni sana. Kama una swali lolote au una nyongeza, unaweza ukaiacha hapa kwenye comments hapa chini, na kama umependa hii video tafadhali like hapa na usubscribe. Asanteni.